Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Siku zote ukubwa wa msanii unadhihirishwa na vitu kama hivi. Nazungumzia awards, tuzo. Ukiona msanii anashinda sana tuzo, basi jua huyo msanii ni mkubwa. Lakini sio tuzo tu, tunaangalia pia na number of fan base. Tunaangalia fan base ya msanii ikoje. Kama msanii ana mashabiki wengi kuliko mwenzake, basi huyo msanii ni mkubwa kuliko wenzake. Diamond Platnumz anazidi kudhihirisha ukubwa wake, ukianzia masuala ya tuzo, ana tuzo nyingi sana kuliko wenzake. Ukija masuala ya sijui streams kwenye digital platforms, ana streams nyingi sana kuliko wenzake. Ukija masuala sijui ya views kwenye mtandao wa YouTube, anawazidi wenzake mbali sana. So kila sehemu anawazidi wenzake kwa gap kubwa. That's why watu wengi wanamconsider kama msanii mkubwa zaidi hapa East Africa kuliko msanii mwingine yoyote yule, na sio kwa maneno ya hapa na pale. So yeye vitu ambavyo vinambeba na watu wengi kuona ndiye msanii mkubwa kuliko wasanii wengine hapa East Africa ni hizo numbers, na unaambiwa always numbers don't lie. Ukianzia tuzo, amechukua tuzo nyingi sana kuliko wenzake. Ukija fan base kwa ujumla, ana fan base kubwa sana kuliko wenzake. Tunapoongelea fan base jamani, tunaongelea mashabiki. Ana mashabiki wengi sana. That's why akiandaa show mahali au akienda kwenye show mahali, ilo nyomi ambalo linatokea linakuwa sio la nchi hii. Hiyo ndo maana ya fan base. Fan base pia tunaipata kwenye digital platforms kama Audiomack, sijui Boomplay. Uko kote ndiye msanii ambaye anaongoza kwa kuwa na streams nyingi kuliko msanii mwingine yoyote yule hapa East Africa. Huo ndo ukubwa wa msanii. So ukiangalia fact kama hizo, utaconclude kwa kusema kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa hapa East Africa na sio kwa maneno. Japo anachuana na wenzake kina ALIKIBA, kina Harmonize, kina Vanny Boy, Rayvanny na wasanii wengine kadha wa kadha kama kina Otile Brown, kina Eddy Kenzo, lakini ukifuata facts, yeye ndio msanii mkubwa kuliko wote hapa East Africa kwa hivyo vigezo ambavyo nimekujuza. Tuzo za African Music Magazine Awards maarufu kama Afrima ambazo huwa zinatolewa huko Dallas, Texas nchini Marekani. Diamond Platnumz ameonyesha umwamba kwenye tuzo hizo baada ya kuwa msanii pekee hapa East Africa ambaye amechukua tuzo nyingi zaidi kuliko msanii mwingine yoyote yule hapa East Africa. Amechukua tuzo hizo mara 9 kuanzia kuanzishwa kwake mpaka mwaka huu 2020. Tuzo hizo zilianzishwa mwaka 2014, so up to now zina muda kama wa miaka 7 hivi. Kuanzia mwaka 2014 Diamond Platnumz akashinda kama msanii bora wa kiume hapa East Africa. So kuanzishwa tu kwa tuzo jamaa akachukua, lakini pia alichukua mwaka 2015 kama msanii bora wa kiume hapa East Africa. Lakini pia mwaka huo huo akachukua msanii bora barani Africa, Artist of the Year. Mwaka huo huo 2015 kwenye tuzo hizo akachukua tuzo ya video bora ya mwaka, Best Video. So within one year akachukua tuzo tatu kwa mkupuo kwa upande wa tuzo hizo za Afrima. Hapo bado hatujaongelea tuzo nyingine. So kwa Afrima tu mwaka huu 2015 akachukua tuzo tatu. Kuna Artist of the Year barani Africa, Best Video pamoja na msanii bora wa kiume hapa East Africa. Lakini kwa mwaka huo huo 2015 huwezi amini alishinda tuzo za MTV EMA au kirefu mnaita MTV Europe Music Awards. Alichukua kipengele cha Best African Act, akachukua pia kipengele cha Best Worldwide Act. Lakini pia mwaka huo huo 2015 akachukua tuzo za MTV Mama au kirefu anaita MTV Africa Music Awards kwenye kipengele cha Best Live Act. So mwaka 2015 ulikuwa mwaka wa baraka sana kwa Diamond Platnumz. Mwaka huo huo 2015 akaongezea tuzo nyingine ya MTV Europe Music Awards maarufu kama MTV EMA kwenye kipengele cha Best Africa and India Act. So akachukua tuzo tatu kwenye tuzo za MTV EMA, akachukua tuzo tatu pia kwenye tuzo za African Music Magazine Awards maarufu kama Afrima, akachukua pia tuzo ya MTV Mama. Ulikuwa mwaka wa baraka kwake.
Alizikusanya kweli kweli mwaka 2015. Sidhani kama Diamond Platnumz anaweza kusahau mwaka 2015. Baadhi ya wasanii kutoka hapa nchini Tanzania baada ya tuzo za Kili kupotea, na wao kwenye ulimwengu wa tuzo wakawa wamesahaulika kabisa, tuzo kwao zikawa shida kupata. Lakini huyu mwamba baada ya tuzo hapa nchini Tanzania kuyumbayumba na kusuasua, akaamua kuzifata huko huko ziliko nje na kuanza kuzichukua mbele ya kina Wizkid, mbele ya kina Davido, mbele ya kina msanii kama Mr Flavour alikuwa anafanya vizuri sana kipindi hicho. Right now ndo amekuja mtu kama Burna Boy na wasanii wengine kadha wa kadha. So mwaka 2015 ulikuwa mwaka wa baraka sana kwa Diamond Platnumz. Kwa upande wa tuzo hizi za African Music Magazine Awards, Diamond Platnumz hakuishia hapo. Mwaka 2018 akachukua tuzo hizo kwenye kipengele cha Best Live Act, mtumbuizaji bora wa mwaka barani Afrika. Hiyo ilikuwa mwaka 2018. Mwaka huo akuchukua kama msanii bora wa kiume hapa East Africa. Mwaka huo alichukua Eddy Kenzo all the way kutoka huko nchini Uganda. Lakini mwaka 2019 pia akachukua kwenye kipengele cha Best Live Act, mtumbuizaji bora wa mwaka. Hii ilikuwa mwaka jana, akachukua tuzo hizo za Afrima au African Music Magazine Awards kwenye hicho kipengele cha Best Live Act. So jamaa ni mkusanyaji mzuri sana wa tuzo. Mwaka 2019 alichukua Omari Nyembo Midimpos mwaka jana kama unakumbuka. Lakini mwaka 2020 akachukua tena msanii bora wa kiume wa mwaka kwenye hizo tuzo za African Music Magazine Awards. So jamaa kwenye upande wa tuzo za kimataifa amekuwa hakamatiki, amekuwa hashikiki. Wakati huo Diamond Platnumz akikusanya tuzo nyingi, napenda tu kujuza kwamba kwa upande wa washindani wake kutoka hapa East Africa, msanii kama ALIKIBA pamoja na Harmonize kwao kidogo hali si shwari. ALIKIBA hajawahi kabisa kuchukua tuzo ya African Music Magazine Awards kwenye kipengele chochote kile tangu kuanzishwa kwa tuzo hizo mwaka 2014. Ila yeye alishawahi kushinda tuzo za All Africa Music Awards, nazo pia huwa zinaitwa Afrima, ile yenyewe waga ina single M. Alishinda kipengele cha Best Live Act na kipengele cha Best Male East Africa, msanii bora wa kiume hapa East Africa. Lakini tuzo hizo ambazo ALIKIBA ameshawahi kuchukua, Diamond Platnumz ameshachukua mara nyingi sana hizo za All Africa Music Awards ambazo huwa zinatolewa huko nchini Nigeria. So jamaa kwenye upande wa tuzo anaendelea kuwa mbabe kwa wasanii wenzake kutoka hapa East Africa. Sasa ALIKIBA pamoja na Harmonize. ALIKIBA amekuwa na ukata wa tuzo siku za hivi karibuni. Zamani alikuwa anachukua chukua na okota okota. Mtu mwingine ambaye tuzo kwake kidogo naona ni changamoto ni msanii wa muziki huu wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize. Mara ya mwisho Harmonize kushinda tuzo ilikuwa ni mwaka 2016, na tuzo kubwa ambayo alishawahi kuichukua ni hiyo ya African Music Magazine Awards maarufu kama Afrima, na alishinda kama msanii bora chipukizi. Tuzo nyingine ambazo alishawahi kushinda kwenye historia ya muziki ya Harmonize, ameshawahi kushinda tuzo tatu tu, lakini kubwa ni hiyo moja ya African Music Magazine Awards ambayo alishinda mwaka 2016 kama msanii bora chipukizi. Tuzo nyingine ni WhatsApp TV African Music Video Awards, alishinda kama Best African Newcomer Video. Na mwaka huo huo akashinda tuzo za African Entertainment Awards maarufu kama AEA USA, alishinda kama msanii bora chipukizi. So tuzo ambazo Harmonize alishawahi kushinda zote alishinda kama msanii bora chipukizi na alikuwa chini ya WCB. Tangu mwaka 2016 hajawahi kushinda tuzo nyingine yoyote ile. That's why nikakwambia kwenye upande huu wa tuzo naona Diamond Platnumz design fulani kama anawazidi wenzake kwa gap kubwa sana. Yeye idadi ya tuzo ambazo alishawahi kushinda ni nyingi sana za kimataifa, na nadhani ni sababu kubwa ambayo inawafanya wasanii kutoka hapa nchini Tanzania waone kama kuna uhitaji au kuna umuhimu wa kuwa na tuzo hapa nchini Tanzania, maana sio kila msanii anaweza kwenda huko nje na kushindana na kina Wizkid, kushindana na kina Burna Boy, kushindana na kina Davido. Sio kila msanii ana uwezo huo, lakini tuzo zikiwepo hapa nchini Tanzania, basi wale wasanii ambao Wadogo hawana uwezo huo wa kwenda huko kushindana na wasanii wakubwa wa huko Nigeria, basi watachuana hapa hapa na kidogo tunaweza kupata chochote kitu. We maoni yako ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.